Hatuoni lakini tunaamini. Huwezi kusema hebu nionyeshe hizi vitu amefunga kwa kichwa mtu. Hatuoni lakini naatakidu, kwa sababu hadithi sahihi, hadithi bora, anakufunga vifundo vitatu katika muakhira ya kichwa. Yaqidu shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad, anafungisha uqad tatu. Tumeelewa? Uqad ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yadribu kullu minhuma makana, kila mmoja anaweka makani yake, ameifunga vizuri, ameifunga vizuri. Anakuambia nini? Alaika laylun tawil farqud, una usiku refu. Ya hadithi maulama wakasema shaitani anafunga sio usingizi ya asubuhi, ya fajiri, ya dhuhuri ile unalala kailula, ya saa 4, ya saa 5, ya baada al-asr, hapana. Ile inazungumziwa ni ya usiku kwa nafsi ya hadithi. Tumeelewa? Alaika laylun tawilun farqud, uko na usiku refu lala. Na wengi wetu tuko hivyo, mtu hawezi amka kwa sababu shaitani anamwambia usiku bado ni refu. Unaangalia hivi saa bado. Mtu hawezi kuamka kiamu leo. Unaona mtu anaamka anaenda msalani anarudi, na ni saa 9, hawezi kusali hata rakaa moja, rudi chini ya matress. Mwingine anaamka anaenda kukunywa maji, arudi kulala. Mwingine anaamka anaenda kukula, anakula kabisa, anarudi kulala. Sawa ni dako mfano wake. Ni ukweli Sheikh. Mtu anaamka dako anakula dako, halafu hawezi swali, anarudi tena kulala. Sasa hivi saa 8, saa 9 tafunga, nitaamka tu, anarudi kulala. Tumeelewa? Maulama akatoa faida hii, kufungwa ni ya hakika. Kitu ya pili inakuwa usiku, haikui usingizi ya mchana, usiku. Kitu ya tatu, ala kafiyati rasi ahadikum, imekuja ahadikum na ila lafzi umum kwa mtu yeyote, lakini maulama wakasema kama Ibn Hajar rahimahullah, tunatoa watume wa Allah tabaraka wa taala hawa wafungu hivi. Ibn Hajar rahimahullah, sababu watume wa Allah ni watu wa adhkar na ibada na taa, tunawatoa katika umum anbiya wa rusul alayhi salatu wasalam. Yani ijtihadi ya Ibn Hajar. Kadhalik anasema na wale watu ambao wanasali, wale watu ambao kabla wajalala wanasoma Ayatul Kursi na mifano yake katika adhkar, hawafungwi, sababu shaitani hatawezi wakaribia. Vile imekuja hadithi ya Abu Huraira. Tumeelewa? Ama mtu ambaye amewacha adhkar na mifano yake na akastadili na kauli Allah azza wa jalla, laysa alayka tayib, hana pawa yote katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Umeelewa? Huyu shaitani. Naam. Almuhimu, barakallahu fikum, anazifunga. Akifunga anakuambia usiku refu lala. Sikiza sasa hii hadithi, alafu uone fadhila ya udhu. Mtume akasema fa in istayqadha, mtu akiamka, angalia, akiamka, lakini tunaangalia atafanya nini. Kuna mtu anaamka anaenda choo, anaenda kunywa maji, anaenda kukula, anakula daku, amepokea, amepigiwa simu akapokea, anaamka kwa sababu gani? Kuna mtu anaamka, wallahi, kuna mtu anaamka anaangalia WhatsApp, ile message ilienda ama ilirudishwa, hiyo tu, analala, ndio hivyo tu. Anaamka kuangalia tu message ilienda, reply imerudishwa, imerudishwa, hiyo tu, bana mamush. Allahu musta'an. Hata fa in istayqadha fadhakara Allah, akaamka na akamtaja Allah, inhalat uqda, ile uqad, ile vifungo moja inafunguka, inafunguka. Na inamaanisha ni kitu hakiki, inafunguka moja, haijaisha. Umemtaja Allah, mathalan umeamka sema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, na mfano katika adhkar, ukaamka inhalat uqda, inafunguka moja. Akasema wa in tawadda, na akitawadha, inhalat uqdatun, na akitawadha inafunguka uqda ya pili. Ukaamka ukaenda ukatawadha, umeamka ukaenda ukachukua udhu, inhalat uqda, inafunguka ya pili. Watu wanalala. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, fa in salla, na akisali, inhalat uqaduhu kulluha, inafunguka zote tatu. Sasa ndio Imamu Nawawi rahimahullah anasema ili ifunguke zote tatu lazima ishikamane na vitu vitatu. Ya kwanza dhikri ya Allah, ya pili kutawadha, ya tatu sala. Kama haijashikana hizi tatu itafunguka baadhi na baadhi itabaki. Sasa ukiamka ukamtaja Allah lakini ukaenda choo ukarudi, imefunguka moja, umemtaja Allah lakini hujatawadha na haujasali, mbili bado imefunguka. Lakini ukaamka ukamtaja Allah, imefunguka moja. Ukaamka ukatawadha, imefunguka ya pili. Ukajikuwa na nguvu ile ukasali, imefunguka zote tatu, imefunguka zote. Kisha angalia faida sasa, fa asbaha nashitan tayyiban nafs, mtu anaamka hiyo siku yake very active, very active. Kama ni kazi za dunia au za dini, mtu anakuwa very active, anafanya kazi yake vizuri na ana nashat na ana bidii na amechangamka, hana uvivu. Fa asbaha nashitan, angalia nashat. Yaani kila kuna watu wengine wakiamka uvivu uvivu, hawezi unua hata miguu juu ya kitanda. Mauqad sheikh.